Mimi nabikiliwa, bibi yangu na babu yangu ndio walikuja kunishika mimi nibikiliwe na ule mwanamume, manake alikuwa mtoto. Wao ndio walojua mjukuu wetu anafanya nini, anabikiliwa. Babu kanipa ushanga wake, bibi kanipa ushanga wangu. Ushanga wapewa na bibi yako, sio huko.
Jamani, ni kungwi dume alo jomoni mumone, ah, kiboko magume gume ya mapenzi, oh, kungwi dume.
Utajifunza mengi si utani, utafurahia. Ah, si utani, utajivunia. Ah, kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi dume kwa mafunzo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, ah, kwa masomo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, ah, kungwi huyo, kungwi huyo.
Naam, mambo ni buruburu, mambo ni moto moto. Haya, tunaendelea na maswali ili tuingie kwenye topic ya leo. Anasema kungwi bikra inaweza kutoka bila kutokwa na damu.
Ule ni mshipa kaweka Mwenyezi Mungu, na kama unao shukuru Mungu sana, kwa sababu kwanza ni heshima, umejilinda. Hata mume wako pia atakuthamini kuliko ni kitu kingine. Lakini kama ulikula maandazi na samaki huko barabarani, utakuwa ni wewe ni kopo la chooni tu linaingiwa linatupwa huko.
Umemfunga funga, yani amekula samaki na maandazi.
Si ishatolewa. Lakini ukiwa nayo lazima damu itoke, na ile damu ndio inayotakiwa.
Sasa yeye amesema kwamba inawezekana inaweza kutoka bila kutokwa na damu,
Kama kakuwahi kukushushia manii haiwezi kutoka damu, lakini kama hajawahi kukushushia ndio anakikata kile kijiuzi, lazima matone mawili. Hiyo ni lazima, kwa sababu ni uzi wa Mwenyezi Mungu.
lazima yatoke. Haya, anasema kungwi, hii nishajibu. Kungwi unapatikana wapi? Ni cheki DM, ni cheki WhatsApp. Kungwi bikra inaweza kutoka bila kutoka damu, nishalijibu. Dawa ya kuzaa, jamani, mimi nadhalilika huku mwaka wa kwanza ndoani. Ni cheki WhatsApp. Nitakusaidia. Kungwi bikra nishalijibu hilo. Matangazi hii napataje hiyo dawa ni cheki WhatsApp. Jamani, nitatoa namba yangu ni 0652 355 325 kwenye skrini hapo inapita. Hii ni upande wa TikTok live. Haya. Huyu anasema maswali yanajirudia jirudia. Nataka dawa bwana wangu Ibra ananisumbua. Hivi kuna dawa ya kumfanya mtu asimsumbue mtu?
Ipo.
Ipo.
Lakini sasa anataka dawa ya kumsumbua, asifanywe, asisumbuliwe kupika, asisumbuliwe nini, awe wazi, mwambie afunguke.
Afunguke kama sisi tunavyofunguka.
Yes, good. Yes, hapa si tuko live.
Sawa sawa. Tuko live, hatuna gamba mbamba.
Yes, good.
Haya, nikiwa kwenye siku zangu, yani kwenda ada, husikia maumivu makali sehemu zangu za siri.
Ndiyo, ni chashi hiyo, ni chango. Ndio yale yale machango unayoyazungumza. Dawa zake zipo, wape na namba zangu, wape kwako wewe ndio kili off. Mimi huku waniulize maswali, zinafikaje kwao na zinaendaendaje?
Sawa. Kwa hiyo kama mtu ana chango nini, kuna mwingine anakuwaga sio chango,
Ndiyo, na kama yuko hapa karibu, mwingine ni uzazi.
ni uzazi
Uzazi ziko dawa za chashi.
za chashi.
Lakini sio kama kwamba watu wote wanazo hizo dawa. Mimi dawa siko nazo hapa Tanga. Dawa nakwenda kwetu Handeni. Mimi ni Mzigua piwa.
Sawa.
Waambie kabisa.
Sawa. Kungu tafadhali chukua dawa kwa huyo kungu, mtusaidie asiye kimoja chali. Haya, kuna dawa kimoja chali, watu tunahitaji tuwasaidie.
Sawa.
Haya, namba 0652 355 325.
0 tutaja na namba
Haya, mimi ilimwagika kama sijaelewa au wanazungumzia damu. Haya, ninayo dawa ya uzazi wa mpango safi.
ipo.
Nakumbuka nilishawahi kuulizwa hili swala sana.
Nayo hata sasa hivi.
Haya, huyu anasema je, kuna uwezekano wa kurudisha bikra?
Uwezekano upo. Lakini ni dhima pia hiyo. Ukumbuke kuwa unamrudisha huyo mtu ana hela. Maana urudishe ufanyiwe kitu cha maana, urudishe hicho kitu na yule anayetaka kukutengenezea apate ile hela ya dawa akakutafutia irudi. Inarudi upya kama ukuguswa.
Lakini ukiingia sio kwamba damu zinatoka, hazitoki.
Damu zitatoka. Hakuna hicho kitu, asikudanganye mtu. Lazima itoke. Sasa isipotoka itajulikanaje bikira?
Sasa kuna tofauti gani kati ya mwanamke bikra na mwanamke ambaye anarudisha uke wake?
Ni vitu viwili tofauti. Kuna hiyo bikira yetu tunaosema ya kutengenezewa na mitishamba mbali na ya Mungu mbali.
Uvijue ni vitu viwili nini tofauti.
Tofauti.
Ya Mungu iko ya Mungu na hiyo ya kutengenezewa ipo. Na watu wengi sasa hivi ndio nyingi wanazozifanya nini hizo kutengenezewa zipo, lakini je, vile viwango vinakizi mpaka mtu asishtuke kuwa hii ndiyo ile ile? Na hiyo ya kurudisha huo uke wako ipo, lakini ukubaliane na wewe kuwa ikifika masaa ujisafishe.
Sasa namna, twende kwenye maswali la mwisho. Ngoja nisome swali la mwisho alafu tuingie kwenye topic ya leo. Huyu anasema niulize kwa kazi ya kisosi. Ya, anasema kazi ya kisosi ni nini? Na hapa hatuna kisosi.
Kisosi kina mambo mengi. Naweza ukatia vitu vyako kwa kumsinga mume wako, lakini mwanamke lazima kwenye sinia lako liwe kuwe na kisosi, kwa sababu kisahani cha chai kile, hata mtu akienda kuoa, kile ndo kinachokwenda kufichwa katikati ya ubwabwa, akitoe mwanamume ambaye ni rijali anakijua kweli kipo na hawezi kukiona kinafichwagwa kile ndani.
Yaani kwenye ubwabwa kinaenda kufichwa kwenye kombe.
Kwenye kombe lile, kombe la kula bwana harusi na bibi harusi, akifungue mwanamume kisosi ajue kimo au hakipo, bila hajajua hivyo si mrume bwana.
Alafu kuna nyimbo moja nahisi naimba, kombe twalinywa, kombe twalinywa, kombe twalinywa kama bakuli, kombe twalinywa.
Ni pombe hiyo, sio kombe.
Ni pombe.
Hiyo ni pombe.
Hiyo mbona kama ni kombe?
Wamesema pombe twainywa kwa mirija na mabakuli.
Ah, swadakta. Sawa, huyu anasema je, ni staili gani nitumie kwenye tendo kwa mie mwenye K iliyo inayojamba? Je, bibi una dawa ya hiyo?
Aingie tu, wape namba waingie huko au mambo mengine.
Haya, ni cheki WhatsApp, nitakupa taratibu, lakini pia nitatatua changamoto zako. Tunaingia kwenye topic ya leo. Haya, mpenzi mtazamaji, tupate matangazo halafu tunarudi kwa ujua leo tumekuletea nini, tutakufundisha kitu gani. Karibu sana.
Jamani ni kungwi dume alo, jomoni mumone, ah, kiboko magume gume ya mapenzi. Oh, kungwi dume.
Utajifunza mengi si utani, utafurahia. Ah, si utani, utajivunia. Ah, kungwi huyo, kungwi huyo, Kungwi dume kwa mafunzo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, Ah, kwa masomo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, Ah, kungwi huyo, kungwi huyo.
Naam, tumerejea tena sasa, tupo kwenye kukufundisha leo tumekuletea mada gani, topic gani? Karibu kungwi wangu, uwanja ni wako.
Hapa leo tuna kwanza tuna kipepeo. Watazamaji, kioneni kipepeo hiki hapa ni cha kwa ajili ya bwana harusi.
Fanya kama unanipepea sasa.
Hapa ndio manake ndio feni zetu za zamani hizi ambazo mwanadamu unampepea mumeo, na huku ukiwa umeweka sinia lako mwanamke kama hivi, na huku una chetezo chako, na huku una mambo yako ya msuli umemwekea mto mumeo.
Swadakta, swadakta.
Kaa kwenye mto basi vizuri.
Nikae kwenye mto. Swadakta. Mambo mazuri ya kungwi, naye ana kungwi mwenzake.
Unajigamiza kama hivi.
Kama hivi nimeegemea.
Unaegamia na mimi huku, habari ya mjini ndio kama hii.
Aha. Na
Hapo ndio umeingia sasa.
kwenye ndoa.
Umeingia kwenye ndoa na ndio umewekwa kwenye utanga kama hivi.
Safi.
Mtoto unafanya nini? Unafanyiwa masaji ya mwili mzima.
Nafanywa massage. Sasa ni massage ama kusingwa?
Ni kusingwa.
Ni kusingwa, sio massage.
Sio masaji. Masaji ni yale ambayo yanafanywa kwenye saluni. Hapa unasingwa. Na kama ni mtoto wa kiume huwaga anavalishwa msuli kama huu hapa.
Kama uliovaa.
Uwe na misuli yako hii miwili wa kubadilisha.
Miwili kama hii.
Huu hapa ni wa kubadilisha baada ya kumsinga mumeo. Lakini ni mumeo, sio mume wa mtu. Maanake kuna tabia mchukua mtoto wa mtu amweka ndani, amevua nguo zake zote wamfanyia hivi. Hapana, hairuhusiwi. Kwa mimi nilivyofundishwa. Kwa hiyo mimi naweka kipepeo changu hapa.
Na hiki kipepeo kimeandikwaje? Mpenzi mtazamaji, kimeandikwa ndege penda, ndege penda ndipo ndege apendapo ndipo atuapo.
Kipepeo. Atu hapo.
Sawa.
Kwa hiyo kipepeo changu nakiweka hapa. Mume wangu ndivyo kasharudi wapi?
Labda kwenye mihangaiko.
Kasharudi kwenye mihangaiko, nshampokea. Lazima sharuti umpokee mumeo, iwe ni simu, iwe ni kitu chochote, unamkalisha chini.
Mm.
Umeweka vitu vyako kama hivi hapa, unachukua chupa yako ya chai.
Mm. Mm.
Lazima sharuti uwe na vichai.
Mm.
Watazamaji, lazima tufunue tupate kikombe cha kumtilia mume chai.
Mm. Mm.
Umkaribishe mumeo, karudi atoka kwenye jua kali, mtoto wa watu.
Mm. Mhm.
Bismillah, lazima upige bismillah kwanza, umkaribishe nini mumeo. Ndugu watazamaji, karibu mume wangu chai.
Mm.
Hivi vijichai hivi ndio unamkaribisha navyo mumeo, naye avisikie akivinywa, avione vina ladha gani.
Asante sana. Mm.
Na huku ukiwa unampepea asipate nini, asitoke jasho.
Hii chai. Mm. Mm. Mm.
Na huku viche vyake kama kawaida anavifanya nini, anavinywa. Huko mikono yako inacheza na mabega yake, huku mikono yako inacheza, mara umemfuta, ndio vinavyotakiwa.
Mm.
Mara umemshika shika shika hivi, mara
Nitasinzia. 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 Jamani. Mm.
mara umeweka hivi, mara umeenda kwenye ni mahaba,
Wacha leo ndo leo.
ni mabahati.
Asante. Mhm.
Kwa hiyo hivi vyote unatakiwa umfanyie nani?
Mm.
Mumeo. Kisha maliza pale, mumeo kashamaliza, tayari ushamsinga umemaliza.
Ndio. Mm.
Ni sasa hapo umeweka vitu vyote, nimesahau kidogo.
Mm. Eh.
Pawe pana ndoo ya maji,
Ndo ya maji.
pawe pana godoro na fimbo, ndoo ziwe hizi, na hizo ndoo kama ziko mbili ziwe zina kata zake mbili.
Godoro lile godoro. Mm. Mbili. Mm.
Sasa akuruhusu mwenyewe ataka maji ya baridi au ataka maji ya moto, umpelekee mumeo. Na sio ukifika umwekee, umsugue. Watoto wa sasa hivi mahabati hamna, watakiwa uchukue sabuni yako msugue mumeo, uende na kisahani chako, pengine mzee mashallah Mungu kampa, labda pengine ni mzee wa Pangani, waweka kisahani chako mumeo akaa.
Mm. Mm.
Wanawake wenzangu muyajue hayo. Waweka kisahani chako mumeo, wamuogesha vizuri, wamaliza, wamchukua babu naye wamsafisha vizuri, ang'aa.
Mm.
Ukishamaliza pale, haya, wachukua taulo lako.
Sasa huyo babu ndo yupi?
Babu, kuna wazee wa Pangani, naona nikizungumza hivyo nimezungumza.
Mimi binafsi mimi njia panda.
Kile kisahani kipo.
Wazee wa Pangani, nataka wajue watazamaji wangu, wazee wa Pangani ni wazee gani?
Wazee wa Pangani kuna mizigo.
Mm. Mizigo.
Babu wamkuta ana mzigo wake.
Yaani mzigo kwamba ana mbushi.
Na wengi wanapenda hivyo, na wanawake pia wanapenda wengine.
Mm. Mm.
Lazima kile kitu kiwepo pale.
Eh.
Kwa hiyo kisahani zisiburuzike chini wakati mkienda kuoga.
Mm.
Lakini ni hao wazee wengine wanayaweka, wazee wenyewe wanayaweka tu haya madude.
Mm. Mm. Mm.
Hawakuzaliwa nayo, ili mradi tu anaangalia, je, mke wangu anaweza nikawa nalo hili, yani kama anakutesti fulani hivi.
Yaani ni kama mimi sasa hivi nilikae hivi. Alafu niangalie huyu mke wangu analiweza? Mm.
Analiweza, lakini kaliweka yeye mwenyewe kama kitenesi hivi.
Kama tenesi.
Wengine lakaa sasa pale anaangalia kwa kesho na kesho kutwa.
Mashallah. Mm.
Mimi kunywa chai, maliza hii chai yetu.
Ah, nimalize.
Chai itakuwa maliza ikalichu chini hiyo.
Nishanogewa na mafunzo. Mm.
Kwa hiyo hivyo vipo.
Hakuna limbwata humu.
Hivyo ni vitu vya chai tu, viungo vya chai original. Hamna mdalasini humo, sijatia mdalasini.
Mm.
Ni iliki yangu na mambo yangu mengine ninayojua kwa sokoni yanauzwa, nikafika nanunua.
Sawa.
Kijana twanga mwenyewe.
Ni tamu tamu, tamu sana hii. Mhm.
Kwa hiyo ndio, asante mama wangu kwa kunywa chai.
Mm.
Kwa hiyo ndio tunavyokwenda.
Mm.
Kwa hiyo katika hili sinia letu hapa lina, tukianza kufunua,
Ehe. Mm.
kuna sahani,
Masahani, kuna vikombe.
kuna vikombe na vitu vinginevyo.
Mm.
Maanake hapa tumewa hivi tulivyokuwa na sana sana.
Mm.
Ukiingia inbox kwa huyu bwana kwenye WhatsApp yake utapata
Mm. Mm. Mkija jamani inbox kwangu kwenye group langu mtavipata. Ili kawa hatujawaambia limeandikwaje.
mtapata. Waambie wasikilizaji wajue.
Kawa limeandikwa ndoa ni upendo na ni uvumilivu. Ndugu zangu, hakuna kitu kikubwa kwenye ndoa kama kuwa na upendo kwa mwenza wako. Hakuna kitu kikubwa kwenye ndoa kama kuonyesha kujali. Upendo unabeba vitu vingi sana. Upendo una maana nyingi sana. Upendo unatafsiri maana halisi ya ndoa yako. Lakini upendo hauishii tu kwenye upendo, bali unaishia kwenye Uvumilivu. Ni namna gani ambavyo wewe unaweza kumvumilia mwenzako, aidha akiwa kwenye changamoto, labda akapitia wakati mgumu, ama la pengine Mwenyezi Mungu amemjalia kiungo kimoja, kwa sababu kina hitilafu.
Kina hitilafu.
Kuna uwezekano mkubwa sisi binadamu tunazurura, tunatembea, lakini ya Mungu mengi, hatujakamilika.
Hatujakamilika sisi.
Gari limekupitia, kidole huna, mkono huna, mguu huna, usimkimbie mumeo.
Usimkimbie mumeo, mwengenge upate thawabu zako kwa Mwenyezi Mungu.
Upate sababu kwa Mwenyezi Mungu. Na hii sio tu kwa mwanaume, bali hata wewe mwanamke au wewe mwanaume. Sio tu kwa sababu mwanamke anakuvumilia ukavimba bichwa kwamba mimi navumiliwa.
Hapana, watu wote
Hapana, watu wote, wewe mwanamke umvumilie mumeo na wewe mumeo umvumilie mwanamke. Hakuna mkamilifu, sisi sote ni waja wa Mungu.
ni wa Mungu.
Kuna talabu moja, sisi wote ni waja wa Mungu. Haya, tuendelee.
Kwa hiyo ndo kama hivi mnavyoviona na sinia lake ndo kama hivi, vingine ndo mtaingia on box huko mtajua, mtakutana navyo, ambavyo ndio vyote vinasabihia hapa. Bado mambo ni mengi, mambo ni bulibuli, mambo ni kila kitu, lakini ada ndio hii, lazima ada iwepo. Hii ndio ada yenyewe. Tuna mswala wetu.
Ndio nitaka nikwambie mswala huu.
Hey, mswala huu hapa. Busati linakuwaga liko chini, mswala ule wenyewe wa maada ndio huu.
Kama hivi.
Na sio kama unamweka tu mwanamke mpaka mtoto wa kiume anawekwa. Jamani, karibuni muyaone mambo mazuri. Msikae tu kwa mkasema mimi nikimpeleka mwanangu kwa kungwi atakwenda kufundishwa kuchabiana. Inategemea na huyo kungwi, labda pengine ameshikika, lakini wala kama ukushikika kama bikoroge wamfanyia mtoto wa watu, na kuna sehemu za kutaka umguse na kuna sehemu nyingine haumgusi, wamuita bibi yake au wamuita yule mke wake ndiye atakaye kwenda kumgusa. Wewe wamgusaje nzako? Ya vidole bibi eh?
Aha.
Lazima akagusana na huyo mke naye, kama siku hiyo upo ushamfundisha yule bwana, atajua huyu mke, je, kafundishwa kweli? Kapigiwa goti huyu, kapigiwa bismillah. Kama akupigiwa goti yatamshinda, kwa sababu ndani ya vyumba ndio maana kukawekwa madirisha, kukawekwa na vitanda, kukafungwa humo ndani. Nyie mnaokwenda kuchukua harusi mkija mwaishia nje, huko ndani ndo kwenye mziki mzito, huko ndani ndo kuna kurambana. Na jamani, nazungumza kabisa hapa hapa, mapenzi ni uchafu, kama huto uwezo uache. Ni uchafu, yaache, kwa sababu yalianzia kwa manabii huko.
Mapenzi ni uchafu, kama huyawezi yaache.
Si mkasema ni sasa hivi watoto wa kisasa.
Sasa na mwanaume uwaga anapelekwa kufundwa.
Kama hapa tunavyokuonyesha mwanamme, kama mamako anaelewa, anakutafutia somo wako. Unaambiwa somo, somo wangu ni mng'ang'anie mame somo, ni mng'ang'anie mame somo, ni mng'ang'anie mame somo, huyo ni mng'ang'anie mame somo. Wewe huku uonyeshe hii kwa mtoto watu, uonyeshe viuno, utakuwa tabu.
Haya mpenzi mtazamaji, tupate matangazo kwa ufupi, alafu tunarudi kumalizia engo ya mwisho.
Jamani ni kungwi dume alo jomoni mumone ah, kiboko magome gome ya mapenzi oh, kungwi dume.
Utajifunza mengi si utani, utafurahia. Ah, si utani, utajivunia. Ah, kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi dume kwa mafunzo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, ah, kwa masomo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, ah, kungwi huyo, kungwi huyo.
Tumalizie engo ya mwisho. Kipindi hili akiwa binti ilikuwaje? Maana hatari sana bibi. Nakwambia kipindi ambacho ulikuwa binti ulikuwaje?
Mimi niliolewa na picha,
Uliona picha?
picha tu kama hivi, kipepeo, mtu kaja, lakini kwa sababu ni binti ambaye ndio wale mabinti wa zamani, mabinti wanaojua, nishafundishwa na mabibi zangu. Mimi nabikiliwa, bibi yangu na babu yangu ndio walikuja kunishika mimi nibikiliwe na ule mwanamume, manake alikuwa mtoto. Wao ndio walojua mjukuu wetu anafanya nini, anabikiliwa. Babu kanipa ushanga wake, bibi kanipa ushanga wangu. Ushanga wapewa na bibi yako, sio huko tu. Mimi wajukuu zangu nawapa mwenyewe wa kike, wa kiume napiga dawa zangu kusudi akiingia akianza kuchukua mchaka mchaka mchaka, makisikia kwa halo, naletewa kesi kila siku hapa nyumbani mimi. Bibi mjukuu wako shahidi huyu hapo.
No.
Haya, una lipi la kuambia? Tumalizie malizie. Una lipi la kuambia?
Mimi ninaambia usikate tamaa. Mapenzi ni raha, mapenzi ni furaha, hakuna kitu kizuri kama mapenzi.
Tufunguke, tumalize kwa kufunguka, tusiwafiche.
Ehe.
Kama kuna engo ya kuzungumza neno kali, hebu lizungumze.
Ehe, watoto wa sasa hivi munaniuzi kuchukuliwa kwenye picha, mwachukuliwa kwenye simu za WhatsApp.
Zungumza ili ndio.
Mwanamke rijali huchukuliwi kwenye simu, umefundishwa saa ngapi, umeonyeshwa saa ngapi? Hebu njoni tumionyeshe, hamna gharama kubwa. Ukija kwangu, ukipita kwa mtangazaji wangu Ibra, tunakuweka ndani, haijalishi unataka kuolewa, uyajue, ujue mizungu, kwa sababu mizungu iko aina nyingi. Kuna kuokota kijiko, kuna kuokota yai, kuna kukaa hivi, na mikao ni mingi, sio kila saa kama mkao mmoja. Uje na mkao mwingine. Kifo cha mende kimepitwa na wakati, na mwenzako kimepitwa na wakati, na mwenzako akikutaka kama ameenda kuoga mpatie, ni haki yake.
Kifo cha mende. Haya, mwenzako akitaka kwenda.
Na mwanamke una sauti nyingi. Kuna sauti ya mguno, hiyo lazima uwe nayo.
Ipi hiyo? Ipi?
Hiyo sauti hiyo mwenzako akakucha, hapo mtoto umekuingia kisasa, umesindiliwa. Togea hapa, mimi sitaki kumbea wako. Taka nyama ujue.
Sauti ya. Nataka nyambo. Nakupa nyambo.
Ya nyama, sitaki nyambo.
Nyambo, mimi nakupa nyambo. Sijui kama unazo hapo. Haya, mtazamaji, mimi sina la ziada siku hii hapa leo. Hakikisha umesubscribe kwenye channel yangu, lakini pia stay tuned kwa ajili ya series mpya inayokuja. Nafikiri tarehe 20 hivi kuna series mpya nimeifanya, itakuwa hewani. Lakini pia kwa wale wapenzi wa Kungwi Dume, Kungwi Dume mwendelezo wake utakuwa hewani mnamo wa tarehe 1 mwezi ujao. Kwa hiyo usikose kufuatilia, usikose kujua kipi ni kipi na kipi ni kipi ambacho kinaweza kukufanya ukapata elimu. Mimi sina ziada na naaga.
Mimi nashukuru sana, lakini naona kama kuna kama kitu nimekibakisha bakisha hivi. Nasema jamani, kuna mkuno wa nazi.
Mkono wa nazi.
Mkuno wa nazi si lazima ukalie paja, waweza ukaweka tako tu ukakuna nazi.
Hebu tuonyeshe, tufunge funge.
Maisha yakafanya nini?
Tuonyeshe.
Kalete mbuzi. Kalete mbuzi.
Jamani, mleteni mbuzi, mleteni mbuzi.
Kapewe mbuzi haraka.
Ngoja tupate matangazo kwa ufupi. Ngoja tupate matangazo kwa ufupi tuone mkuno wa nazi.
Kalete kama utaweza.
Jamani ni kungwi dume alo jomoni mumone ah, kiboko magome gome ya mapenzi oh, kungwi dume.
Utajifunza mengi si utani, utafurahia. Ah, si utani, utajivunia. Ah, kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi dume kwa mafunzo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, ah, kwa masomo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, ah, kungwi huyo, kungwi huyo.
Naam, tumerejea tena, lakini kuna swali moja zuri sana. Bibi, unawachukuliaje wale wanaofirwa?
Sawa sawa. Awe mwanamke awe mwanamme, hiyo inaitwa kaumuruti.
Kaumuru.
Kaumuruti, na ndio maana zamani hawa watu wa kaumuruti waliteketezwa kijiji chao. Na ukishamuona mwanamme anakuambia maneno hayo, sio mwanamme rijali. Mwanamme haswa haswa. Wahindi ndio ambao hawana moto, wazungu hawana moto, lakini Mswahili ana moto. Kwa hiyo wewe tumie uke wako vizuri, usitake kufirwa. Ukifirwa unadhalilishwa. Hakupendi shoga yangu huyo mwanamme, hakutaki. Wuu, ngudu.
Ngudu. Haya. Kenya wanafika, Kenya wanafika. Ya Kenya huwa tunafikaga mkono nazi, mkononi kushoto, mkono hebu. Kungwi atuambie nyimbo. Haya. Sasa kwenye kukuna mkono wa nazi. Hapo huwezi kukuna tukuna nyimbo.
Kuna nyimbo.
Kama unaweza mkunowe. Na kuna ile mkuna na mkuna huyo mara ni nani?
Mbona hiyo yafuata. Haya, tunaanza.
Unaanza eh? Haya, mimi namwachia uwanja aonyeshe mkono wa nazi. Baada ya hapo tunafunga kipindi chetu. Karibu.
Nimefanya nini? Simu.
Twende, onyesha mkono wa nazi hapo.
Jamani, ndio nataka nisogee.
Sogea kati hapo.
Jamani, hii ni mbuzi. Ushaandaa labda mchele wako, kila kitu wawanacho, waanza kuchukua nazi, wafuta kwanza kibao chako vizuri kama hivi, wachukua nazi yako, waanza kukuna.
Mkunwa na mkunaji, muona raha ni nani? Muona raha ni nani? Mkunwa na mkunwaji, muona tamu ni nani? Muona tamu ni nani? Kwa hiyo mwanamke unasherehesha mpaka nazi yako inaisha, unamaliza, unachukua, unachuja, unakuaga na nyimbo za mpaka mume wako akitoka huko ajue huko jikoni leo kuna mambo anayofanya nini yanayofanyika.
Utajifunza mengi si utani, utafurahia. Ah, si utani, utajivunia. Kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi dume kwa mafunzo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, kwa masomo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo,